Asante ndugu waandishi wa habari, habarini za mchana. Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kwa wingi, licha ya kwamba taarifa za tukio la leo zimetolewa leo leo katika muda ambao haujazidi masaa 4. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mnatupa. Tunafahamu umuhimu wa waandishi wa habari katika mapambano haya. Sasa kama mnavyofahamu, jana tulikuwa na tukio kubwa ambalo lilikuwa mahususi kumkaribisha ndugu Bernard Camillus Membe, tunaye hapa, ambaye alitangazwa rasmi kwa umma kwamba amekwisha jiunga na chama chetu tangu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Na hii leo tumefanya mawasiliano na yeye, yeye amefanya mawasiliano na ofisi ya katibu mkuu akieleza azma yake ya kuja kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mnavyofahamu, mchakato wetu wa ndani bado unaendelea. Umeanza rasmi tarehe 1 ya mwezi huu na bado unaendelea. Kwa hiyo wajibu wangu kama katibu mkuu ni kumkabidhi fomu, na nitampa wasaa mfupi yeye aweze kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo karibu sana ndugu Bernard. Karibu sana. Just time. No. Thank you. Enough. The rest. Kwenye begi hili ninalomkabidhi kuna fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Kuna miongozo yote ambayo atapaswa kuisoma, kuielewa na kisha atajaza fomu. Kwa hiyo ninakukabidhi rasmi. Na wanadai na hawa engo yeah. Yeah. Now. Karibu.
Ngoja nimkabidhi kwanza mama.
Hiyo picha muhimu, njoo sogea karibu hapa.
Nishikie. Nishike wewe.
Sawa. Karibu. Karibu hapa. Tumia kiti.
Nisimame nikae. Nisimame nikae. Ndugu Katibu Mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wenzangu ambao mpo hapa, napenda kwanza nitoe shukrani kwa ukaribisho mzuri sana nilioupata kwenye ofisi yetu ya ACT Wazalendo. Asanteni sana kwa mapokezi mlionifanyia mimi na mke wangu. Kubwa lililonileta ni hilo ambalo katibu mkuu amelisema, kufuatia ombi la wana ACT Wazalendo jana Mlimani City na ombi la mwenyekiti wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad la kuniomba nigombee kiti cha urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Leo asubuhi nimetekeleza wajibu huo kwa maandishi na nimeukabidhi kwenye ofisi kwa maandishi. ACT inakwenda chap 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 chap, hatuwezi kuchelewa. Na nafurahi kwamba kwa mbele yenu nimekabidhiwa fomu ambazo nitakwenda kuzisoma Na zina miongozo yake. Na katibu mkuu, naomba kuahidi kwamba nitatekeleza vizuri sana na fomu nitaijaza vizuri sana. Penye nukta nitaweka nukta, herufi kubwa nitaweka herufi kubwa, ndogo nitaweka pale, ili asipite mdudu akasema sikujaza vizuri fomu hii. Na naomba nieleze furaha yangu kwamba katika ujazaji huu ambao unaendelea pale, jina langu ni la kwanza, sikuona mwenzangu mwingine amejaza. Lakini kama jana tulivyosema, shughuli hizi ziko open kwa mtu yoyote, watu wengine wote wanaweza kujaza. Lakini nashukuru kwamba nimeanza mimi, wengine wanaruhusiwa kabisa, kwa sababu ni kitendo cha demokrasia. Sisi sio kama wale ambao unaweza ukazuia. Hizi fomu si ziko nyingi. Idumu ACT Wazalendo. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba unifikishie salamu zangu za upendo na za dhati kabisa kwa wanachama wote, kwa kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe na mwenyekiti mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad kwa kazi nzuri walioifanya jana na kwa upendo waliouonyesha. Mimi nipo chini yenu, nyinyi ndio viongozi wangu na nitaheshimu kila mnalolitaka, na ndio maana sikutaka kabisa kuchelewesha kutoa majibu wakubwa wako wanavyokuambia na kukuuliza swali. Swali limeulizwa, leo limejibiwa. Nashukuru sana. Na kwa kuwa tukio lenyewe ndio hili la kupokea fomu, nitazijaza, na kama kutakuwa na neno lolote la kusema nitakuja kulisema siku nitakaporudisha fomu hizi. Kwa leo, ndugu zangu waandishi wa habari, tukubaliane tu kwamba nimeelemewa na mzigo huu, na kwa hiyo mniache niubebe, niupeleke nyumbani kwangu, nikajaze, nitekeleze mambo yote, alafu siku ya karibuni sana nitakapokuja kuirejesha hii fomu nitamwaga cheche mbili tatu. Vinginevyo, asanteni sana.
Na mtazamaji wa AYO TV na millardayo.com, ripota yako nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Mood TZA. Na hapa nazungumza nikiwa katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya waziri wa mambo ya nje mstaafu Bernard Camillus Membe baada ya kuchukua fomu ya kugombea ama kuwania kiti cha urais kupitia chama hiki ama tiketi ya ACT Wazalendo. Na niko hapa tayari Membe ameshaweza kukabidhiwa fomu zile na ameahidi kwamba ataenda kuzisoma na kuzijaza barabara kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha hakuna sehemu anayokosea. Kwa ripoti zaidi na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti zaidi ndani ya AYO TV utaendelea kuzipata kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu wa 2020. Endelea kukaa nasi.